Eneo la kusini nchini Lebanon ndilo linaloshambuliwa zaidi hivi sasa na majeshi ya anga ya Israel na kusababisha madhara kwa wananchi na makazi yao. Msimamo wa Israel ni kwamba wanawalenga wanamgambo wa Hezbollah, lakini mamlaka za Lebanon zinasema wanaoumia zaidi ni raia, na ikidai jumla ya watu 1540 wameuawa tangu mapigano yaanze.
I have a message for the tyrants of Tehran. If you strike us, we will strike you.
Akihutubia mkutano wa UNGA unaoendelea mjini New York nchini Marekani Ijumaa hii, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anasema kipaumbele chao ni kuhakikisha kuwa wananchi wao hawapo mikononi mwa kundi la Hezbollah ambalo limekuwa likisema wakazi wa kaskazini mwa Israel walioachwa bila makazi kutokana na mapigano hawataruhusiwa kurejea nyumbani.
There is no place in Iran that the long arm of Israel cannot reach, and that's true of the entire Middle East.
Ameenda mbali zaidi kwa kutishia kuwa itakapobidi hawatashindwa kulifikia eneo lolote la Iran ambayo ina ushirikiano na kundi la Hezbollah. Pia amesema kwa Gaza nako wataendelea na mashambulizi mpaka raia wao wote watakaporejeshwa kutoka kwenye mikono ya kundi la Hamas lililowateka. Wakati hayo yakiendelea, jumuiya ya kimataifa imeendelea kushinikiza kusitishwa kwa mapigano mara moja katika maeneo hayo yote mawili ya Gaza na Lebanon. Raymond Nyamwihula, Azam News.